ITV ilifika kituoni hapo majira ya alfajiri ili kushuhudia mgomo huo uliokuwa umeitishwa na chama cha wamiliki wa mabasi ya kusafirishia abiria Tanzania TABOA, kufuatia serikali kupunguza uzito wa 5% kwa mabasi na malori yatakayokuwa yakitumia barabara za hapa nchini. Baadhi ya abiria wamehoji uhalali wao wa kukatiwa tiketi za safari na mawakala wa mabasi hayo, ili hali wakijua matajiri wao wamepanga kuendesha mgomo huo.
Kama wao wangejua kwamba leo hawataki kusafirisha kwa sababu ya ongezeko la thamani ya mizani, wangeacha hela zetu sisi tukatafuta alternative nyingine ya kusafiri. Lakini mpaka sasa ukitoka kutuangalia tunateseka. Timetable 12:30, saa 4 niko hapa. Kitu gani kinaendelea?
Mahususi mgomo huu wa madereva na mabosi wao. Kwa hiyo ina maana kama wangesema kuanzia labda juzi, bwana tuna mgomo siku fulani, abiria wanaokwenda mikoani bwana Ubungo tarehe fulani wasifike, ushanielewa? Kwamba ina maana watu leo tusingefika na tusingeondoka. Kwa hiyo tumefika leo, alafu tena tunachukuliwa nauli, alafu tunaganishwa hadi muda huu hapa, amwafaka hatujui inakuwaje, na watu wanaenda mikoa ya mbali na hawajui utafika muda gani, na wengine hawana pesa.
Naibu Katibu Mkuu wa TABOA Bwana Severin Ngaro amesema kuwa watasitisha ukatishaji wa tiketi kwa abiria kama serikali itashikilia msimamo huo, na kudai kuwa katika nchi za Afrika Mashariki hakuna utaratibu wa mabasi ya abiria kupimwa katika mizani za barabarani, huku akisema utaratibu huo unakwamisha ushindani wa soko katika nchi za Afrika Mashariki.
Hata hivyo basi, kupitia busara imeona kwamba ni busara tu zifanyike, kwa sababu watu walishakata tiketi, hatuna sababu ya aina yoyote ya kuwatesa. Ni vizuri tu waondoke, lakini pamoja na hayo tunatoa tu tahadhari kwa wasafiri, hauna sababu ya aina yoyote ya kukata tiketi kabla hili jambo halijapatiwa ufumbuzi. Tungeshauri kabisa wasisafiri mpaka hapo ambapo tutakuwa tumewatangazia vinginevyo.
East Africa hakuna mabasi yanayopima. Sasa sisi kwenye soko la ushindani inakuwa ngumu kushindana nao kwa sababu wao wenzetu hawapimi, sisi tunapima, kitu ambacho unakuta hizi kama hizi gari za Yutong ni gari ambazo ni standard, zimekuja kutoka nje na makoporo zote zimetoka nje, lakini cha ajabu ikiwa hata ina mzigo na kila abiria pia anapanda akiwa na kilo 20 ambazo hatumchaji.
Afisa katika chama cha kutetea abiria Tanzania Bwana Gervas Rutaguzinda amesema wamiliki hao wasitumie abiria kama ngazi ya kufikisha matatizo yao kwa serikali, huku mkurugenzi wa barabara toka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA akidai kuwa watawafutia leseni wamiliki watakaokiuka mikataba yao na mamlaka hiyo.
Kwa nini wanamtumia mateka nani abiria? Abiria asingekata tiketi, wangefunga kabisa ofisi pale. Abiria akapiga kelele sasa kwamba serikali njoni mkubaliane na hawa watu ili sisi tuweze kuendelea na safari. Lakini kitendo cha abiria kufika hapa akiwa amekata tiketi tangu juzi au wiki mbili zilizopita, alafu anaambiwa kwamba safari haipo, mimi naiona kama wenye mabasi sasa wanataka kutumia abiria kama mateka yani.
Wameruhusiwa leo wasipime mizani kwa kuwa wana abiria ndani, wana mkataba na abiria, wanaumiza abiria. Leo wapeleke abiria, alafu kama wana mgomo wa kuendelea au baadaye wakiwa hawana abiria, lakini vikao vinaendelea, tutamaliza tatizo leo.
Mabasi hayo ya abiria yaliondoka kituoni hapo majira ya saa 3 asubuhi ikiwa na makubaliano ya kutokupita sehemu za mizani kwa siku ya leo, wakisubiri uamuzi wa serikali. Ni mgomo uliochukua takribani masaa 3 ambao hivi sasa umeweza kumalizika na pengine sasa kuruhusu mabasi ya abiria kuelekea mikoani na nchi jirani kuweza kuondoka katika kituo hichi cha mabasi Ubungo. Nikiripoti kutoka kituo cha mabasi Ubungo jijini Dar-es-Salaam, John Chacha, ITV.